Tumeona ile vitisho ama harassment ambayo IEBC imekuwa ikidhalilishwa kupitia maafisa wake na serikali ya Kenya, especially kile kitengo cha ujasusi DCI. Wamejaribu sana sana kuhakikisha kwamba wame subject IEBC to a level of intimidation and harassment. Sisi tunaambia hii county, sisi tunataka free and fair election, na tunaambia wale wafanyikazi wa county, msitishwe mkafanya kitu ambacho si cha kisheria, na wale ambao wanaendelea kufanya, sisi pia tutakuja kukagua kwa nini mlijihusisha katika masuala ya kisiasa wakati mnajua kwamba hiyo haifai.
Tunataka kuambia wale ambao wanaongoza wafanyikazi ndani ya mji wa Mombasa, wachaneni na wafanyikazi wawe na democratic right yao ya kupigia wale viongozi wao wanaowataka. Wachague mabadiliko kama vile wanavyoyataka, kwa sababu miaka mingi imekuwa sasa kwamba wafanyikazi wanatumika kwa dhulma. Kwanza wanadhulumiwa wao, alafu wanatumika pia wao kudhulumu watu wengine, na hiyo ndio jambo ambalo sisi tunataka kuja kulikomesha.
Tunapokaribia uchaguzi, ningependekeza kwa viongozi wote wanawake wanaogombea viti tofauti, tuzidi kuwahamasisha vijana wetu na kina mama zetu na jamii zetu zote kwamba tufanye uchaguzi wa amani, kwa sababu sisi tunajua kwamba kunapokuja uchaguzi sana kina mama na watoto ndio wanaopata shida sana. Kwa hivyo napendekeza kwamba tuendelee kueneza neno kwamba kufanyike uchaguzi wa amani na tuhamasishe vijana wetu wasikubali kutumika. Swala lingine ni kwamba ningependekeza kukue zaidi na heshima kwa viongozi wa wanawake na vile vile usalama utiliwe mkazo, kwa sababu sisi nia yetu ni kupigania haki kwa kina mama na vijana, na nia yetu ni kuongoza na kutumikia wananchi. Kwa hivyo zile idara ambazo zinapaswa kufuatilia masuala haya ya usalama na masuala ya kiongozi wa mwanamke kupatiwa heshima na kuruhusiwa kufanya siasa zake kwa amani, tunaomba japo kuwa muda umebaki mchache, lakini masuala haya tunaomba yazingatiwe.
Kwa hivyo ni lazima kama wakazi wa Mvita, kama wakazi wa Mombasa County, tuweze kuhakikisha kwamba tumebadilisha uongozi katika eneo bunge hili la Mvita na kote kujumla kama Mombasa County, tuweze kupata governor ambaye ni mtendakazi na President William Ruto ambaye ameweza kutuwekea ajenda kama hii ya kuweza kujiimarisha kiuchumi yote kijumla.
Kuna maswali?